Tunashukuru kwa mifuko hii 115 ambayo imetolewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Igo Mfok, na mifuko hii ni mwendelezo wa kampeni yetu ya ujenzi wa madarasa ambayo sisi tulianzisha kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamefaulu wanapata nafasi za kusoma. Nataka niwahakikishie wananchi wa wilaya ya Arumeru, mifuko hii inaunganisha nguvu na jitihada zetu serikali ambazo tumezifanya za kuhakikisha kila shule tunaongeza madarasa. Na niko hapa kuwaambia kampeni yetu ya ujenzi wa madarasa imetupa matokeo chanya. Nyote mtakumbuka katika wilaya yetu ya Arumeru, pamoja na kuongoza na ufaulu wa kidato cha 4, kidato cha 6, lakini tumekuwa na kampeni endelevu ya ujenzi wa madarasa. Na kwa sasa wanafunzi wote ambao wameanza kidato cha kwanza, idadi ile tuliyopewa na TAMISEMI, wanafunzi wote wamepata madarasa. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye tumemwacha, na wote pia wamepata viti vya kukalia. Manake iko kazi inafanywa. Sisi serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kama hao wa New Life Outreach ambao leo wametuongezea shehena hii ya saruji kwa ajili ya kuongeza nguvu ya ujenzi wa madarasa mengine. Ni matumaini yetu kwa wazazi mtaendelea kutuunga mkono kwa kuleta watoto. Tulichokibaini sasa, pamoja na shule kufunguliwa, wako baadhi ya wazazi hawajawaleta watoto wao madarasani. Sasa sisi hatutaki kuanza kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuwatafuta watoto waliofaulu waje shuleni. Tumie fursa hii kuwaomba ndugu zangu wazazi, muwalete watoto shuleni. Elimu bure, madarasa tumejenga, madawati yapo, na shehena ya saruji ndo kama hii inazidi kuongezeka. Maana sasa tutakuwa tuna wigo mpana wa ujenzi wa madarasa mengine. Kwa hiyo ni matumaini yetu wazazi watatuunga mkono kwa kuleta watoto wao shuleni.
Na kitendo cha simenti ni zawadi ndogo sana, lakini Watanzania wamenifundisha ya kwamba hata kidogo kina haki, na kile kidogo kikibarikiwa na Mungu kitakuwa kubwa sana. Naamini hata ngao ni cement tu, sitoi cement kwa sababu ni cement. Naona watoto na vijana ambao watapata elimu na siku moja watakuwa wachungaji na maaskofu, watakuwa na DC na watakuwa na viongozi wa serikali, watakuwa walimu na wafanyabiashara. Tena naamini watakuwa wanawake na wanaume wazuri sana. Na mimi naamini kwa wananchi mahali hapa ya kwamba tukimcha Mungu mambo yote yanawezekana. DC amesema hapa amekuja na kero, mimi nataka kugeuza kero. Kwa sababu unajua kwa Mungu yote yanawezekana. Katika maisha tunakutana na kero. Hii ni ya kawaida tu kwa kila mtu. Lakini tukimtanguliza Mungu kama Mheshimiwa Rais wa taifa ile ile Dr. Magufuli, mambo yatanyoka. Na afadhali nikiwa na kero nisifanyiwe haki na nivumilie na kumtengeneza Mungu, kwa sababu hapo baadaye Mungu ataniinua zaidi. Vijana, watoto, mimi ni babu, nina wajukuu. Naona mtoto hapo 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 apewe nafasi ya kusoma vizuri, apate elimu nzuri, kwa sababu tukiwekeza kwa wale watoto ndio wale watatubeba tukiwa wazee. Na pamoja na elimu tusisahau kuingiza heshima ya Mungu na neno la Mungu. Tusipoteze msingi wa kweli ambayo ni neno la Mungu. Ulimwengu unapotea kwa sababu tumekosa msingi wa neno la Mungu. Isitokee Tanzania. Na mwisho niseme hivi, awamu ya pili ya corona isifike Tanzania.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, ni afisa mahusiano wa taasisi hii unaiona hapa inaitwa New Life Outreach. Lakini pamoja na nafasi hii nilionayo ndani ya taasisi, mimi ni katibu wa uhamasishaji wa UVCCM wilaya ya Arumeru. Nipo pale kutengeneza mahusiano ya taasisi na chama na serikali. Kama mnavyoona leo tumefanikiwa kuleta mifuko ya simenti 115 ndani ya wilaya hii ya Arumeru, tukiamini kwamba hatuna Arumeru nyingine, sisi wana Arumeru. Arumeru yetu ni hii moja tu, na kama sera ya chama chetu na serikali inavyotaka kwamba watu wa chini ndio tuwanyanyue wawe katika sehemu ya juu pia. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaona ni vema tuwekeze katika elimu, mkifahamu kwamba New Life Outreach na ni wadau wa elimu. Tuna shule za primary, tuna shule za sekondari, tuna vyuo vya Biblia.
Kwa hiyo tukasema na sisi tuwekeze katika kutia moyo serikali ya wilaya yetu ya Arumeru chini ya Jerry Muro. Ni mkuu wa wilaya anayepambana sana. Kama mnavyofahamu, hata wilaya ya Arumeru shule za serikali za kata kama Kisimiri ndio inaongoza kitaifa. Kwa hiyo hii ni jitihada kubwa sana ambayo serikali inafanya kupitia mkuu wa wilaya na miundombinu yote ya elimu. Baada ya kusema hayo machache, nitoe wito kwa wananchi wote ambao ni wadau wa elimu, tuendelee kuisupport. Hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja, hakuna kulaumiana. Unapoona unaweza kusaidia, saidia, na Mungu atakubariki na utaenda katika maisha mengine. Asante sana.